Abdul Hakim.
Abdul Hakim.
Kama masiara dakika mbili tunaongea
Kesha
Sasa haya, sasa Abdul
tu.
tulie.
Mimi sina habari za mawili kwa sababu na hasira nao.
Hakim hapa.
Ndio wachani hapa.
Sasa haya, sasa wewe Abdul Hakim, wewe uko katika timu gani?
Sio Aisha lazima
Katika timu waliooa, timu waliokuwa
Mimi balehe yangu. Sawa. Mimi balehe lazima nionyeshe balehe.
ubalehe wako.
Fanya hivyo basi tumaze mazingira yangu.
Haya. Sasa haya
Bado hajamaliza.
Simaliza vipi? Mimi hasira hapo.
sasa haya, sasa hiyo siku unategemea kushinda ngapi kwanza? Au ni mtu wa kibedea?
Ndugu yangu mimi sikutegemea kuanzia mchango mpaka pesa mpaka bei naliona na malaya wapo. Oje pesa mtumi kwa sababu wallahi si watu sukari. Sawa? Wala mchele. Ila nakupanga kitu kimoja.
Aha.
Sawa? Siku ya mechi nilikuwa moja, nilikuwa mbili, si tushashinda.
Ndio.
Ushashinda.
Sema balehe. Au vipi?
Kwa hiyo goli moja au mbili tayari nyewe mshashinda.
Mimi shida yangu ni ushindi tu kupitia hawa watu wazima.
Haya.
Ili waje sema balehe kwa sababu pesa tunazo.
Au vipi?
Tulia wewe una pesa wewe.
Unaweka ahadi gani mkishinda?
Wewe mshamba tu wewe.
Haya, ahadi gani ukishinda sasa?
Sema. Nikishinda. Tuzima ukishinda hapo tulivyo huko. Hapa zilinde tu basi. Au vipi? Kwa sababu tumeshinda au vipi? Mechi baba sio tulinde kushinda. Papa yake pembeni tukapizima la 10 na shokome la 10 na 10.
Mtawafunga na maana wale walooa mtawafunga.
Sawa. Haiwezekani tusiwafunge wale. Kama kufa muda wapi? Haiwezi kufa. Hivi muda huo kufa.
Nipige sasa na mie.
Tulia basi. Mtu mzima ndio hivyo. Au ushindi lazima.
Eh. Haya, sasa tunakupa nini moja ile
Ushinda.
Mimi na jezi.
nipe. Ah, so jezi.
Tupangie kwanza kikosi kazi kwanza siku hiyo.
Niko siwazi.
Kikosi chako.
Mimi na watoto. Mimi kwa hiyo injinia alikuwa naye sikiliza. Direct yuko wapi? Simuoni sasa nipige simu. Muruni ndio injinia.
Murudi.
Nani injinia ni wewe? Tumbo lako kwa Februari tu.
Haya, tupangie kikosi kazi kwanza.
Tuache hapo.
Tupangie kikosi chako cha kibwaga.
Kikosi kazi. Sikiliza, kikosi kipo. Uko
Kikosi chako wewe, yani au mabalehe.
Wewe namba ngapi sio unacheza?
sitaki kuchawiwa mimi. Sawa, mimi sikuchawiwa kusema balehe na wengi.
Wewe namba ngapi sio unacheza?
Changamoto utapewe.
Tumalize naye kwanza.
Mtu sikiliza.
Oh, jamaa
Angalia ule wenyewe mwacha mtabia hawezi kumtabia.
Jamaa kukwambia huyo.
Akaulia siku hiyo yeye nachukua hadi kwenda kumwambia nyumbani.
Akwambia una
Nyumbani akujua anakula yeye na alamia bega kwa bega. Na huyu wako wawili. Na huyu wewe watatu. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo kama saba tu. Ulie basi kana nacho basi sisi kana muda mrefu ndio kazi yangu tu.
Sasa mimi nimesikia tetesi.
Sawa, mtu mzima. Hawa naomba siku hiyo niachiwe. Huyu na huyu na bwana mkuu siku hiyo naye na huyu.
Sasa nimesikia hivyo ndio kwangu kwenye boti wewe.
Sawa? Hawa niachiwe. Na huyo njoo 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 njoo.
Nimesikia ndio kwangu. Umesikia? Sasa
Mama kabe hapo. Oa mume.
nimesikia mlango kwenye boti.
Hawa mkutana mimi nakutukana nini wasema watu ovyo.
Usikane. Usikane. Una lolote?
Basi samahani. Cheki.
Sema feli.
Wewe 1 2 3 4.
Haiwezekani kamera rekodi jamaa shalewa.
1 2 3.
Levi tu.
Rekodi zangu mie.
Kitumwa hii.
Haitui.
Mwinyi atakasirika.
Atakasirika.
Kuna vipande yanatoka hapo.
Bwana huyo ana akili zake. Yeye ndio
Anajipanda
Sawa. Wala sina hela.
anataka kwa ule Na ndio maana mfanya
Wewe ni muwafiki na kupata zembe zembe. Mimi habari za mauyo.
Haya.
Ah, wewe ni haramiri.
Angalia kule.
Wewe utakuwa kwenye boti wewe kwanza.
Wewe sikia mzima.
Wewe utakuwa kwenye boti.
Kazi yangu mimi ndio kulinda hapa mjini.
Lakini nasikia kule kwenye boti umefukuzwa.
Mimi ndio navishi. Nipo nafanya kazi.
Kwenye umefukuzwa, umerudishwa.
Tulie baya, subiri macho. Huyu mwache baya.
Huyo sababu kitoto bana.
Umerudishwa.
Subiri basi.
Bosi yangu akitoto.
Usitukane basi.
Salehe ndio subiri basi vizuri.
Usitukane.
Watu wazima.
Mimi nafanya na
Baba tunahojiana, sema tunahojiana, pale kuna siasa.
Wewe ipange timu yako. Hebu ipange timu yako.
Subiri basi.
Kipa nani, beki nani?
Usiniulize kipa,
Haya, hebu ipange timu yako basi.
timu yangu mimi nataka mtu mzima huyu na huyu na huyu. Usale si mtu mzima na huyu. Siku ya mechi, kabla ya mechi, hawa kwanza mimi nao. Kwa sababu jipanga vipi kwa mabale. Sasa tuna changamoto hii moja. Kutumia pesa tunakumaliza basi bashire kamaliza.
Ndio.
Hawa wajipanga vipi? Wenzangu mwambie.
Hawa hii ni timu nyingine.
Timu yangu ni sija vipi?
Wewe kama timu
Wewe ambiaje tu?
Wewe hebu ipange timu yako yani, hebu ipange timu
yako sasa zungumzia timu yako
Timu yangu
yako.
moja wako.
Hiyo timu ya mabalehe vile Moroni. Wewe unacheza na mangapi kwani?
sikiliza. Mimi sina namba hata moja. Sawa? Namba zangu mimi nazicheza mpira na uelewa. Mimi mwanangu najezi mpaka kama sifanyi mimi. Sawa?
Ndio.
Lakini timu nini? Mpira, kwa sababu mpira kipenzi.
Ndio.
Sawa? Waambie waje waone hao. Wasi waone.
Tupange.
Mr. Sikulisi. Waje waje waone.
Subiri. Mmejipangaje kwanza?
Kujipanga.
Mmejipanga vipi?
Hao waje wafe tu. Basi watu washerekee, wenyewe tukaagie, tuwalishe siku hiyo.
Kwa
Basi malipo. Kama sio wao watu wazima hao sawa na pesa eti hao.
Ina maana anayeshinda analishwa, sio? Anayeshinda analishwa.
Hawa sikiliza, hawana pesa.
Huku kuna upande wa memory huku nasikia.
Hawana za sukari. Subiri, tulia mwenyewe.
Ndio.
Hao wanafikiria sukari na pombe mambo kibao.
Ndio.
Sasa tufikirie soma shamba haya. Mungu taala kaleta. Sawa, Allah tujalie.
Si hata pesa.
Kwa sababu ana pesa yote ndio. Tumbo la riba tu. Sawa.
Kuna mziki hapa.
Siku hiyo kila kitu.
Ndio sema Mziki umo.
Mziki upo.
Muziki usitaje.
Sema deni lipo.
Muziki ile
Bana mziki.
Gani?
Shambie huko. Nini?
Deni lipo. Na nini?
Lipo.
Na nini?
Lipo.
Vanga lipo.
Vanga lipo. Nalia, nataka nini tena?
Vijora vipo.
Nataka nini gani?
Vijora
Naenda mnaweza kuaga nyinyi. Hamta kwa nini? Na kuliza mimi mheshimiwa, nikawagie mie. Waje tu basi.
Kama hawezi kuaga.
Biashara waje tu.
Agie.
Hawezi kuwa na wao. Sio tuwagie tu.
Wewe mwana kana tuwazima.
Huyu na maji ya kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. Huyu wa nne, watano. Ikiwa
Undagia. Unatukana watu wazima ngazi.
kama sina kitu, waambie waje uwanjani. Bustani mwa vita akili.
Ushaambiwa uwanjani siku hiyo huwezi.
Vita
Sikwambia namna anacheza.
Wao kifupi kazi yao ni kusogea tu uwanjani.
Nini? Waje tu.
Tutafuta watu wazima
Goli ngapi? Goli ngapi?
Siwezi kujua goli. Ushindi wangu mimi nataka niondoke na ikiwa hata goli 10 kwa hawa. Kwa sababu ndio yao. Sio zile tu tunawalea.
Matusi hayo.
Sasa analewa.
Una lolote.
Naam, mzee.
Mzee anasemaje? Mzee anasemaje mechi hiyo?
Kamati yangu ile pale tu.
Kamati
Wewe hapo kwa baya hapo utapata kila kitu.
Kamati nani? Kamati iko wapi hapa?
Kamati hii hapa, hii ndio kamati ya watu wazima.
Hebu wewe ndo mtu mzima sio?
Wewe ndo kila kitu kwenye timu.
Basi sogea kwa huku basi. Sogea kwa huku. Sogea kwa huku, sogea kwa huku, sogea kwa huku, sogea kwa huku.
Ngoja nimeshaanza kwa maneno yake ya kipumbavu.
Sogea kwa huku. Sogea kwa huku basi.
Lakini angepata na watu wazima zangu kwa ndio jao
Tupige
Sogeni.
inshallah.
story. Hebu jina lako nani kwanza?
Kwa majina mimi naitwa Yahya Juma Suleiman almaarufu The Boss kutoka Verde, au ni kiongozi wa timu ya waliooa.
Ya waliooa.
Ya.
Kwa hiyo utakuwa ni captain siku hiyo.
Ni kiongozi au kocha mkuu wa timu waliooa.
Kiongozi.
Sio timu balehe, timu waliooa ambao wakifa hao hawekewi gogo.
Au yani hao, yani nyinyi mkifa lazima mkogeshe janaba kwanza.
Sisi kwa sababu unajua kitu kimoja walichokuwa hakielewi mabalehe. Kwanza balehe tunavyojua sisi hawana subra. Na ndio maana hata ile mtu alipokuwa akizungumza alikuwa akizungumza tu porojo porojo, hajui anazungumza nini.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi watu wazima tunaelewa na tunaambia kwamba mwalimu hafeli mtihani, ili walitambue kwamba sisi ndio walimu wao, wao wanafunzi.
Ndio.
Wakati mtihani tunautunga sisi, hatuwezi kufeli kabisa. Mtoto yake pampers. Hata mtoto anapolilia pesa anatakiwa mwache tu dakika mbili tu analala kitandani. Kwa hivyo ache hizo bla bla zao, maneno maneno yao, hatushughulishi sisi watu wazima, tunajua nini tunafanya.
Unaizungumzia nini hiyo mechi ya kesho?
Tunazungumzia hiyo mechi kwamba itakuwa kia aina yake na itakuwa mechi nzuri kwa sababu ni mechi ambayo tuko kwa pamoja hapa, ni maskani moja, lakini katika maskani inatoa makundi tofauti. Kuna makundi ambayo alioa na kundi ambalo kwa halijaoa.
Ndio.
Kwa hivyo naamini mechi itakuwa ya aina yake, mechi itakuwa nzuri. Na ukiangalia katika mechi yetu hii pamoja kutakuwa kuna viongozi mbalimbali wa serikali ambao tumewaalika, basi naamini mechi itakuwa iko vizuri. Nawasihi na waomba washabiki wapenda soka, wa mama wote wa mitaani, wake zetu, shanifahamu, wale ambao tayari wapo katika ile lengo la walioolewa, wajitokeze waje katika uwanja wa Kivubo kuja kuwapigania waume zao kwa nguvu moja kuhakikisha kutoka na ushindi katika mechi hiyo.
Sasa ina maana wasije kuja kuwashangilia mabalehe zao. Waje washangilia waume zao.
Hicho kitakuwa kitu ambacho hakiwezekani kwamba mke wangu mimi atoke aende akamshangilie balehe. Haiwezekani hicho kitu. Lazima waje kushangilia mimi mume wao kwa sababu pale ndio kila kitu. Alafu sisi tunaendelea kuambia kila siku tu, mtoto atabaki kuwa mtoto.
Ndio sasa. Ndio.
Sisi watu wazima wanaotuona hapa tuna busara, tuna hekima. Wao katika maamuzi watoto hawezi kuwekwa katika vikao.
Ndio.
Sijui umeelewa ndugu mtangazaji. Kwa hivyo naambia tena, watafungwa wakitaka sitake.
Ndio sasa.
Hii haijesha, haishi mpaka ishe. Tunazungumza sisi watu wazima, kauli mbiu yetu.
Ndio sasa.
Yeah.
Hebu haya sasa, hebu tupangie kikosi kazi kwanza tuweze kukijua kikosi chenu kazi cha watu waliooa, kwa sababu balehe wao wamekataa kutaja kikosi kazi chao.
Mimi najua, unajua mambo ya mpira watu wanakuwa na hofu.
Ndio.
Sawa, lakini katika hofu ambayo nilikuwa sinayo mimi, mimi sina sasa kutokana na kikosi changu. Nina kipa mzuri, nina wachezaji wazuri, nina safu nzuri ya ushambuliaji.
Ndio.
Niko katika mazingira yote niko vizuri, naweza kusema hilo.
Ndio sasa.
Sisi watu wazima bwana tumejipanga. Kwa sababu mimi hata ukiniambia pale bwana nitajie kikosi kiutaratibu naweza nikamwambia kwa sababu mimi bwana coach.
Timu yetu watu wazima ina msemaji wake ambaye ana majukumu haya kuzungumzia timu, kikosi la cheza nani na nani. Mimi kocha wala si kawaida yangu kutangaza kikosi. Mimi natakiwa kikosi kibaki nacho mimi mwenyewe kwa ajili ya kuangalia wale ninaocheza nao na balance vipi kuja kukutana nao katika hii mechi na kuhakikisha kupata nini? Kupata ushindi katika hii mechi ya walioa na wasioa. Tunaweza kusema tena, naambia tena vijana wasio na wasiwasi.
Ndio.
Hii ni mechi ya upendo, ni mechi ya friendly kwa sababu tunatimiza siku ya kuzaliwa kwa Verde.
Ah.
Wakati tunazaliwa siku ya kuzaliwa kwa Verde, lazima kuna kitu ambacho kinaonekana kinafanyika na uzuri zaidi. Ukiangalia tarehe 3 hapo kinazaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ni jambo hususi sana kwa Verde ambalo kwa hicho ambacho kitu tulichokifanya kupitia sherehe hizo.
Mechi hii inachezwa wapi?
Mechi hii itakuwepo kwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Kivubo Stadium hapa hapa maeneo ya nyumbani, na sherehe nyingi zitakuwepo.
Hapa hapa
Unajua vijana katika mambo ya sherehe ile tumewapa kipaumbele, tunajua kwamba ile hatuwezi kufeli kwa wao. Wameandaa burudani mbili tatu, kutakuwa kuna ngoma kibati, kutakuwa kuna beni, kutakuwa kuna vanga, mbwa kachoka, yani mangoma yote, burudani zote zitakuwepo za asili ambazo zinaweza kupatikana katika mji wetu wa Zanzibar. Ila tunataka tena kuwaambia vijana, watoto, subra hawana, wao wakifa wanawekewa mti katikati. Sisi kuna watu wanavaa mashuka wanakaa siku 40 kwa kutuhudumia sisi.
Ndio.
Kwa hivyo ninachoambia wajitokeze, ila katika hii mechi yetu ina kauli mbiu yake.
Kauli mbiu.
Mechi ina kauli mbiu mbili, mtangazaji. Kauli mbiu ya kwanza nasema asiyetaka na asije. Hiyo ndio kauli yetu ya kwanza, na kauli yetu ya pili inazungumza kwamba mjini hakuna kugombana.
Kaka asije.
Lolote utakalolifanya ukimwona mwenzio anafanya, na wewe pambana ili ufanikiwe, sio kununa na wala sio kugombana na mtu. Mjini hakuna kugombana, asiyetaka asije. Tukutane siku ya tarehe 31 majira saa 10 katika uwanja wa Kivubo Stadium kati ya waliooa na waliokuwa hawajaoa. Ila tunaambia waliokuwa hamjaoa mjipange sana.
Haya, mheshimiwa mbunge, labda mwakilishi, diwani wamehusika kitu gani hapo?
Au kwa vile ni viongozi wetu kupitia jimbo la Mwanakwerekwe, tumeamua tuwaalike na wao watakuwa na surprise zao kwa timu ambayo walioa na waliokuwa hawajaoa. Hajatuambia kitu gani ametuandalia, ila naamini kutakuwa kuna surprise inaandaliwa kupitia katika viongozi wetu kupitia kwa maskani ya Verde.
Ndio.
Yes, vitu kama hivyo.
Sasa unajua kwamba wakija mwakilishi ameoa, mbunge kaoa, diwani kaolewa. Sasa huoni kama wote watakuja kubezi sehemu yenu?
Yes, umezungumza neno zuri na umeniambia swali zuri ndugu mtangazaji. Kiukweli hawa viongozi wetu ni wapo katika kundi ambalo walioa, lakini wanapokuja katika kiwanja cha Verde pale, wao hawatakuja katika kundi maalum. Wao watakuja pale kutumia nafasi yao kama uongozi wa jimbo la Mwanakwerekwe. Tunajua wapo katika majukumu tofauti, waliolewa na waliokuwa wengine wameoa, lakini watakapokuja katika mechi yetu sisi, wao hawataji balance, watatumia safu yao ya uongozi wa jimbo la Mwanakwerekwe, watabaki katika majukumu yao pale pale, hawataonyesha wao wako upande gani. Hicho ndio jambo zuri kwamba tunalitegemea.
Kombe ni kitu gani siku hiyo mtu akishinda?
Na rejea tena, nirejea kwamba kombe ni surprise. Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe amesema ni surprise kombe ambalo kati ya mechi ya alioa na aliokuwa hajaoa atakayeshinda hawezi kutangaza. Kwa hivyo surprise tunaitegemea hapa itakapokuja katika kiwanja.
Labda hii surprise labda tunaweza tukaiagulia au tusiagulie kwanza. Pengine labda waliooa watakaposhinda labda pengine atapata mahari kwenda kuongeza mke wa pili, na waliokuwa hawajaoa pengine labda atapata mahari kwenda kuongeza kwenda kuoa.
Ndio.
Au
Sisi watu wazima, timu watu wazima tumejipanga na kauli moja. Unajua kuna vitu lazima unapotaka kufanya hichi kitu umejipanga. Sisi tumezungumza hivi, timu watu wazima.
Ndio.
Kuna kiongozi mmoja yupo katika timu ya Balehe, tayari umri wake umeshatangulia, hajaoa mpaka leo.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tutakaposhinda watu wazima, yule ambaye alikuwa hajaoa mpaka leo na umri wake unaona anaelekea kwenda kuzeeka, tutamchangia mahari ili awe aje katika jukumu.
Ndio.
Ili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani angalau na apate kupikiwa futari.
Apikiwe uji.
Naam, naam, naam.
Huyo kiongozi yupo hapa.
Kiongozi yupo ndani ya box, hatuwezi kumtaja. Hatuwezi kumtaja. Hilo ndio jambo lipo.
Kwa hiyo bana, hapa kuna mtu huenda akachangiwa mahari ya kuoa Ramadhani, na yeye angalau kidogo angalau apikiwe uji.
Kwa hiyo wazima tumeliandaa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa, hakuna shaka na hilo. Watu wazima tumejipanga swala kama hilo.
Ili mwakani naye awemo katika timu
Ili mwakani na wemo kwa ajili ya kuja kujiunga na watu wazima wenzao.
Sasa mara nyingi lakini timu mechi kama hizo wanakuwa watu waliokuwa hawajaoa wanakuwa hawajitokezi katika timu yao.
Kweli mara nyingi anakuwa watu wajitokezi, lakini kwa maskani yetu ya Verde ilivyo na msimamo na umoja, wamejitokeza wako wengi, mabalehe tunawajua, tunawajua wenyewe tu, wako watoto wengi wengi sana sana, na naamini Wao wanajipa kiburi kutokana na nguvu zao wanazoziona kwamba sisi tuna nguvu, hatuna majukumu. Kwa hivyo tunajiona sisi wao bwana tunakwenda kuwafunga, lakini tunachowaambia sisi kwamba Simba mwenda pole ndio mla nyama.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tu kimya kimya, watu wazima huwa hana maneno mengi, hana mbambamba. Mjini hakuna kugombana.
Hii mechi iko lini?
Tarehe 31 itakuwa ni siku ya Jumamosi majira saa 9 kamili za jioni, shughuli inaanza kuanza katika uwanja wa Kivule.
31. Haya, sasa nyinyi timu mliooa, mechi zenu ninyi mazoezi yenu mnafanya wapi? Katika 6 kwa 6?
Sisi bwana timu walioa mazoezi yetu kama unavyojua hatufanyi kwenye 6 kwa 6. Kwanza yani, kwanza ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, itakapofika siku ya Alhamisi timu inaingia kambi katika hoteli ya Verde.
5 kwa 6.
Hiyo ndio timu watu wazima, tutakuwa tuko kambi na familia zetu na wake zetu, sababu tunaondoka peke yetu na wake zetu, tunaelekea zetu katika hoteli ya Verde kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, siku tatu. Jumamosi tunatoka pale Verde kwa ajili ya kuja kwenye pambano la mechi tu.
Si ndio mshafungwa tayari?
Hapana, unajua kwani ngoja nikueleze ndugu mtangazaji. Kwani hebu angalia hata hizi timu kubwa zinapokuja katika Champions League zinafikia wapi? Na hoteli kubwa, kwa sababu unajua unapotaka kucheza mechi kama hizi unatakiwa lazima uwe na utimamu wa akili, uwe na utimamu wa moyo, utulie, relax, usiwe na frustration yoyote, wala usiwe na unatakiwa usiwe na jazba, usiwe na harasi, usiwaza maisha nyumbani labda sitapeleka hivi, unatakiwa relax, mwili utulie, sawa?
Hoteli. Ndio. Lakini sasa hizi timu kubwa zije na kushindana na mapambano, hao hawachukui wake zao. Sasa nyinyi mbona mnachukua wake zenu?
Sasa kutokana na hili lengo la hili mechi ili litimie, walioa na waliokuwa hawajaoa, lazima sisi tuchukue wake zetu, kwa sababu tutakapokuja viwanjani basi mbili, maana kutakuwa kuna basi mbili. Basi moja itakuwa ya watoto tu ambao watoto wetu, halafu basi moja itakuwa sisi na wake zetu, kwa sababu lengo la mechi ni waliooa na walikuwa hawajaoa.
Ndio.
Kwa hivyo nataka tuwathibitishie wale vijana kwamba sisi tunaingia hapa ni watu wazima ambao tulioa. Ikiwa kama uwanjani watu walikuwa wanaingia na watoto wanashika mkononi, basi sisi watu wazima tutaingia mkononi kwa kuwashika wake zetu.
No.
Naam.
Sasa lakini sasa
Geuza kamera kwa tupate kwa sote.
Lakini
Umeona? Nipo sogea sogea shehe. Umeona? Nipo na huyu ndio kiongozi wa mabalehe bwana. Sawa, huyu ndio kiongozi wa mabalehe.
Ndio anakuja kuchagua mahari.
Kwa hivyo huyu ndio kiongozi wa mabalehe.
Baba.
Hebu msikilize maneno yake, lakini umeshamaliza maneno.
Baba nasikia kuna kitu cha kuchangiwa mahari, kwenda ukachangiwa wewe, jina lako limetajwa. Sasa vipi ndugu yangu, ndio wewe?
So kweli tumeweka mechi kama hamasa vijana mtaani, mtakuwa ni virdede.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeweka walooa na waliokuwa hawajaoa kama furaha ya mtaa, patakuwa pana viongozi mbalimbali, sherehe. Kwa hiyo watu wote mabalehe wenzangu wote nawaalika.
Ndio. Ndio.
Kwa bismillah mwakani na mimi natumai nategemea kwa uwezo wa Allah nitakuwepo kundi jingine.
Wewe sio mwakani, tumeambiwa mwaka huu unachangiwa mahari.
So kweli.
Umeona? Kweli, kwa sababu tumeambiwa hapa watu watakaposhinda walioa watachukua pesa zao kwa ajili ya kumchangia mtu mahari, kiongozi wa timu ya mabalehe, yeye kaka muda mrefu hakuoa, inaonyesha ndo wewe.
Wakinichangia sawa, hamna shida. Wakinichangia nipo tayari kuchukua mahari.
Uko tayari kuchukua mahari ya kuchangiwa?
Wakitufunga nipo tayari kuchukua mahari.
Jamani mnasikia?
Nikifungwa nipo tayari kuchukua mahari.
Nilikwambia mapema ndugu mtangazaji kwamba hawa vijana na wasiwasi mpaka sasa hivi hawajui mwelekeo wao uko vipi. Na ndio maana namsikia tukifungwa
Kama
Tukifungwa nipo tayari kuchukua mahari, lakini ukiona kufungwa hakuna.
wana wasiwasi.
Uwezo kutufunga hawana.
Haya tunafunga tu wadogo sana tu, hakuna tatizo.
Uwezo wa kutufunga hawana.
Au vipi?
Maneno uwanjani.
Basi
Sisi hatuna promo nyingi.
Hawa wamesema wanakuja wanawashika wake zao mikononi, wanaingia nao uwanjani. Nyinyi mtashika kitu gani?
sisi tuingia kama mabachela.
Mabachela.
Wanaganga hao, lakini mara hii watakoma. Si wenyewe ndo wazee wenyewe.
Sisi tunaingia kama mabachela.
Hebu mganga wao namjua wewe?
Pale wote pale.
Hawana mganga bwana bichi.
Yaani mimi ninachotaka kuambia, yaani mimi labda niwape mfujo tu ndugu mtangazaji, niwape mfujo mabalehe kama hawajui.
Mvujo, mvujo.
Nawapa mfujo. Na hapa nafasi mbili ambazo hizo ni muhimu katika mechi. Wakafanya mambo yao. Naanza namba moja, na kipa machachari sana, hajawahi kufungwa katika mechi kama hizo.
Wage wage wage.
Yaani anaitwa Mr. huyu anaitwa Rashidi Kipato, anadaka mpaka za angani.
Wage wage. Wage wage.
Yeye hutupatie kipa. Yaani mimi na watu wawili wa muhimu. Na kipa anaitwa Rashidi Kipacho. Yaani huyo jamaa anapopiga anadaka.
Sisi tutakuwepo na siku ya mechi lakini.
Bila wasiwasi.
Haya.
Alafu nina striker anaitwa Ba. Yaani huyo akibia jiwe, bosangu acha. Unaweza kufanya Simba anakuja.
Baba chao hizi yao.
Ogopa sana hao. Yaani mimi unajua sina wasiwasi na mimi mechi kama nikwambia mimi napata ushindi. Si hapa hata mipango.
Baba, hao wote wachawi nasikia hivi.
Hicho na wao.
Ogopi.
Sasa nyie yupi mnamwamini?
Tumwamini kwamba mganga huo.
Mchezaji mnamwamini nyie yupi?
Sisi tuna wachezaji wengi. Tunawaamini wote mabale, tunawaamini kipa, ulinzi, safu, wote tuna imani nao.
Subiri kwanza.
Kama uongozi.
Hakuna mchezaji wa kukodiwa lakini.
Hakuna wote wanawajua.
Wa hapa hapa.
Hakuna
Na waliokuwa wameoa sasa katafuta kijana kwa hajaoa akaja kaingiza.
wote maskani ya Verde hapa.
Naomba ndugu mtangazaji muulize, Messi, hebu mwambie kipako nani? Mbona hawezi kusema kama mimi? Anaweza kusema kama mimi?
Kipako nani?
Siri.
Umeona mama?
Sio siri.
Sasa mimi ndo nishavunjika sasa.
Sio siri.
Nyinyi mshaambiwa sasa na nyinyi tajeni mmoja.
Tajeni mmoja.
Mchezaji mmoja tajeni mmoja.
Wataenda kumroga sasa. Siri.
Bana, sisi nakwambia ndugu mtangazaji, tunachokuomba sisi tunaalika wadau wote wapenda soka, sawa, wajitokeze katika uwanja wa Kivubo soka tarehe 31 kuja kuangalia burudani
Kitu yetu siri. Kosa tutangaze.
Ndio.
tunavyokuja kuwachakaza vijana, sawa.
Ndio.
Naamini wao wamejipanga vizuri na sisi tumejipanga vizuri, na tunaamini kwamba tunataka kuwapa tu burudani watu wote watakao kuja pale, sio kuja kuangalia mateke, waje angalia burudani. Ila ninachoambia tena vijana mabalehe
Ndio.
Lakini wakikubali
wameumia sana
Wao kama wamesema naingia lini?
kukubali. Hatutaki vurugu, vurugu
Kambini. Kambini wamesema wataanza Verde na wake zao na watoto wao.
Haya, sasa tunaingia juu.
Alafu wakitoka zao huko twende twende Mvuyo.
Eh. Wewe niache. Wewe shida yako nini?
Tupe.
Vipi?
Subiri. Hana vipi?
Hana kambi.
Hana kambi.
Sasa tunaficha mambo yetu yanatupangia.
Wanaficha kila kitu, wanaficha tu hao. Wao wanaficha tu.
Wao kambi waanze kuingia leo lini leo?
Kipa
Leo lini leo?
Leo Jumanne.
Leo Jumanne. Waanze kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi saa 8 wafike pale uwanjani. Sasa tunaingia kambi saa 7 Jumamosi, saa 9 tupo uwanjani pale.
Saa 7 za usiku mnaenda Ubagwa.
Kwa hiyo subiri.
Ubago saa 7 za usiku.
Saa 7 za mchana tunaingia kambini.
Kwa hiyo mnaingia yani kambi
Nadhani mnashuhudia Ubago.
Siku ya mechi wapi?
yani hiyo kambi si ndio pale? Pale.
Sasa wapi wote?
Pale Kosovo.
Tunajua wenyewe siri zetu. Sisi kama sasa tutangaze siri zetu. Wametaka wajue jezi gani tunavaa, pia hatujawaambia. Shida yao mpaka jezi wajue tunazozivaa.
Kwa kila kitu siri.
Kila kitu siri.
Kila kitu siri tu.
Sikiliza ndugu mtangazaji, sisi bwana watu wazima unajua vijana wanakuwa nao hekima. Sawa, sehemu yoyote mwangalie Mheshimiwa Mwinyi katika uongozi wake kachagua vijana, lakini kuna sehemu kaika nani watu wazima kwa ajili wenye hekima.
Kaeka watu wazima walioa
Natakiwa lazima kijana hana hekima, hilo kutambua. Hata sisi tulichoambia kama wao wanaogopa kusema jezi zao bwana rangi gani, sisi tumwambia sasa bwana, sikilizeni, nyinyi kama mnaogopa, sisi jezi zetu rangi blue, kwa hivyo fanyeni mnavyofanya. Sisi tunavaa jezi rangi ya blue, no doubt,
Sasa tutangaze. Wataona siku ya mechi pale.
Pengine wao za kijani hao.
hatuna hofu.
Sasa tutangaze kama wao blue Chelsea, sema Manchester, tutajua kama nyekundu basi.
Hao nimekwambia wao kila kitu wanaficha. Wanaogopa ujue.
Sasa tutangaze.
Wanaogopa.
Wanaogopa woga hawa.
Sasa nyinyi mbona mnaogopa hivi rafiki yangu?
Tena siku hiyo nakuhakikishia ndugu mtangazaji, napiga kamba alafu nashangilia kama kunya.
Nyenyewe hivi.
Subiri. Hiyo kamba napiga wapi wewe?
Naambia nyewe.
Hiyo kamba.
Nafunga goli pale Kivubo.
Subiri, hiyo kamba unaweka wapi kwanza?
Kivubo pale nafunga goli siku hiyo.
Yaani hiyo kamba kwanza, hiyo kamba
Kamba kwanikia nguo ya kwanikia nguo.
Sio kamba kwa nikiangua kamba ya goli.
unaweka Sikia kamba.
Sio kamba, nafunga goli pale siku hiyo. Alafu sasa mdedea wa kunya hivi hivi.
Unakunya?
Mdedea huo.
Baba dedea
Dedea hilo. Pale pale. Sema mapema sasa tuongee sana mabachela. Tukutane pale tarehe 31 saa 10 jioni uwanja wa Kivubo Stadium.
Ndio. Haya.
Itakuwa siku ya Jumamosi.
Haya, tarehe 31 tutakuwa tuko Kivubo kwa ajili ya kuangalia mechi ya waliooa na waliokuwa hawajaoa. Kwa hiyo siku hiyo kiufupi watu wote wawepo katika shehia ya Mwanakwerekwe.
Tukijaliwa.
Kwa hiyo mwakilishi huenda akakuwepo na mbunge huenda akakuwepo na diwani vile vile na mheshimiwa sheha pengine pia huenda akakuwepo.
Madiwani wote, masheha.
Kwa hiyo cha msingi nyote mnaalikwa, mnaambiwa muje mje mshangilie. Kwa hiyo kama kuna mumeo anacheza basi uje umshangilie mumeo. Na kama kuna anacheza mpenzi wako bwana wako. Na kama anacheza bwana wako, au hebu njoo basi. Wewe sasa
Zuchu, Mazuchu.
mchumba atakuja mchumba.
Mazuchu lazima kuwepo.
Kama wewe ni Zuchu naambiwa uje ushangilie mpenzi wako vipi?
Mwacha shangilie.
Au sasa subiri, yeye shemegi atakuja.
Atakuja asije vipi?
Atakuja.
Sherehe lazima aje.
Jina lake basi mtaje. Sasa simtaje, si nampenda wanangu. Mahari yanatoka kwa watu wale. Sasa unafanya siri wakati hawana haja kupa mahari kesho kutwa rafiki.
Ndio sema ambayo tunafanya siri mabachela.
Sasa mahari yenyewe nitoka hapa.
Wapi?
Bwana shemegi.
Si mpaka ashinde, mpaka ashinde ati.
Ikiwa kwamba huyu ndio mpenzi wako, mahari yatatoka hapa pa siku hiyo ya mechi. Umeona, kwa sababu anafungwa hao jamaa.
Kufungwa si kweli.
Mahari umeambiwa shilingi ngapi kwani? Waambie kabisa.
Wapi?
Watuambie tu.
Mahari shilingi ngapi?
Watu watakachotoa chochote, sote kiasi.
Mahari yako umedaiwa shilingi ngapi?
Watu watakachotoa nichangie chochote, siwezi kusema mahari bei gani.
Sisi tutajua watu wazima, sisi tuna busara.
Wewe wao watajua.
Vijana hana busara.
Wao watajua.
Haya sasa siku ya harusi yao, yani kwenda kuposa, unachukua mabalehe wenzako ndio kuchukua hao walioa.
Wakakukosea. Huyu jamaa yuko vizuri sana kwenda kukosea.
Mwage hapo.
Mimi nakuchagulia huyu jamaa.
Hapo mtihani hapo.
Ah, huyu jamaa yuko vizuri kwenda kuposa.
Hata kama sio mbaya, badala umechangia lazima unashirikishe bwana 1 2 3.
Bwana ndugu mtangazaji, mimi namuonea huruma sana.
Ehe,
Yaani hataki kuzungumza yeye mwisho. Kaanza kuzungumza vizuri sasa hivi unamuuliza maswali anaogopa ogopa. Mwambie unaalika aje au unamvipi?
Unamwalika aje?
Namwalika.
Unamwalika.
Namwalika.
Ukija uje kumtambulisha.
Nitamtambulisha.
Atamtambulisha kama nani sasa?
Kama nani uje mtambulishe kama nani?
Kama nani? Wakati mimi ninapoingia namtambulisha nasema huyu wewe namtambulisha kama nani?
Huyu Ah, tuambie sasa. Kwa mfano shemeji ndo kashakuja sasa. Haya, unamtambulisha kwa watu waliooa. Huyu nani yako?
Shemeji yao mtarajiwa.
Shemeji mtarajiwa.
Mtarajiwa.
Au vipi? Oya, utambua shemeji mtarajiwa.
Shemeji yenu mtarajiwa.
Sasa shemeji
Au mahari mtakayotoa.
Yes.
Au mahari mtakayonipa ndo nenda kumuoa nitakamposa.
Sasa mimi ninapozungumza kwamba huyu shemeji watu watakuwa ni jaji. Mtarajiwa vipi?
Mtarajiwa kivipi yani?
Na fimbo ambali hawi nyoka bana. Fimbo ambali hawi nyoka. Yule aliyekuwepo bana muhimu, wa muhimu siku zote katika maisha. Yule anayekuwepo. Aliyekuwa ipo sio muhimu.
Wewe unataka kumharibia mwenzako.
Asimharibie.
Ah, atakuharibia.
Vijana naambia ndo naambia vijana kaa kijua.
Wewe waoe na mapema.
Ndio hivyo.
Vijora hao, wana vijora wao, wale vijora wao.
Wanapoa bana ila noma baba. Tukutane tarehe 31.
Tarehe 31 tutakuwa tuko pale Kivubo kwa ajili ya kuangalia mechi walioa na waliokuwa hawajaoa.
Haina noma.
Haya. Kwa sisi tutakuwepo pia. Haya, tunaenda wapi?
Mnarani hapo.
Mnarani wapi?
Hapo.
Kwa hiyo tunakwenda huko sio? Tunapita njia ipi kwanza hii?
Njia hiyo hiyo ya Kiboje.
Haya. Hapo tulikuwa tunatoka tukaangalia kulikuwa kuna mechi pale.
Baba wale alikuwa ananipiga majungu mie baba. Yo mahari ananipa mie mimi.
Baba. Hii ni baba hii inarudi. Baba huyu anasema eti mlikuwa mnampiga majungu yeye huyu. Haya kajishuku eti mahari apewe huyu. Jamani, huyu akajishtukizia jamaa. Chango.
Baba mahari haya anapata pua mie baba mahari haya.
Kajishuku jamaa. Kumbe ndo huyu. Basi nilijua huyu.
Mchango wa mahari yangu baba.
Kumbe kajishuku jamaa mwenyewe. Kajijua jamaa.